Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section. Huu ni mwendelezo wa mafunzo ya biashara ya forex. Kwa hiyo kama wewe umekuwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, hakikisha unaangalia video zilizopita ili tuweze kwenda pamoja. Katika biashara yoyote huwa kuna tunasema kuna analysis. Analysis huwa tunasema ni utafiti kuhusiana na hiyo biashara. Kabla haujaamua kwamba utanunua au utauza bidhaa fulani, lazima ufanye utafiti ili uweze kujua ukiuza utapata faida au ukinunua utapata faida. Kwa hiyo katika forex pia kuna analysis ambayo tunasema ni forex market analysis. Katika biashara ya forex kuna analysis za aina nyingi sana. Umeona? Kuna njia nyingi sana za kufanya analysis. Kuna njia nyingi sana za kukusanya data katika forex market ili uweze kujua either ununue au uuze. Umeona? Lakini katika njia hizo zote tuna namna tatu au namna nne ambazo tunaweza kusema kwamba hizi ndio common au ndio ambazo ni muhimu sana, ambazo kama forex trader unazihitaji ili uweze kufanya analysis zako vizuri. Analysis ya aina ya kwanza huwa tunasema ni sentiment analysis. Sentiment analysis hii inakuwa ni kuangalia matrader wenzako wanafanya nini, matrader wenzako wanafanya nini katika forex market. Ukisha kusanya data kutoka kwa matrader mbalimbali, ukajua sasa kwamba either ununue au uuze kwa kutumia zile data ambazo umezikusanya kutoka kwa matrader wengine, tunasema hapo unakuwa umefanya ni sentimental analysis, yani umeanalyze forex market kwa kutumia data za watu wengine. Hiyo ni aina mojawapo ya analysis katika forex market. Aina nyingine ya analysis katika forex market tunasema ni fundamental analysis. Hizi ni data ambazo zinakusanywa kutoka katika taarifa mbalimbali, aidha zinaweza zikawa ni taarifa kuhusiana na uchumi wa nchi fulani au ni taarifa zinazohusu siasa ya nchi fulani au tunasema ni taarifa ambazo zinahusu jamii fulani. Umeona? Kwa hiyo tuchukulie mfano kwamba tunataka kufanya analysis ya pair ambayo labda tuseme ni USD JPY. Tunatumia USD JPY kwa sababu ndio pair yetu ambayo tumeanza kuitumia kama mfano kuanzia mwanzo. Umeona? Sasa pair yetu ambayo ni USD JPY tunaifanyia analysis. Sasa hii ni fundamental analysis. Labda tuchukulie mfano kwamba rais wa Marekani akatoa taarifa kwamba ameajiri labda watu 50,000 katika mwezi fulani. Umeona? Hii inaonyesha kwamba wale watu walioingia katika ajira watafanya uchumi kukua. Umeona? Kwa hiyo kama uchumi utakuwa, hii pesa ambayo inatumika kule Marekani, fedha ya Marekani itapanda kiuchumi. Kwa hiyo sasa kama mtu unafanya fundamental analysis, utakusanya data hizo ambazo ni taarifa ambazo zimetoka za kisiasa, ambazo zimetoka zilizosababisha hiyo thamani ya hiyo pair, hiyo currency kupanda. Umeona? Hiyo tunasema ni mfano wa fundamental analysis ambayo imekaa kisiasa. Kuna fundamental analysis nyingine ambayo tunasema ni katika uchumi. Umeona? Kwa mfano kama hapa Tanzania kuna mwaka fulani tuliwahi kutajwa kwamba tumeingia katika uchumi wa kati. Ile kitu ilifanya currency yetu ambayo ni TZS iweze kupanda thamani. Umeona? Kwa sababu tumeingia katika uchumi wa kati. Kitu kingine ambacho kinafanya tuseme kwamba fundamental analysis iweze kuaffect soko kupanda au kushuka kwa thamani ya pesa ya nchi fulani, tunasema ni taarifa za kijamii. Umeona? Kwa mfano kuna taarifa kwa mfano kama ya ugonjwa wa corona ambayo ilitokea China, ilisababisha uchumi wa China kushuka. Umeona? Sasa hizi taarifa zote ambazo tunazikusanya tunasema ndiyo fundamental. Mtu anapokuwa anakusanya taarifa hizi, tunasema anakuwa anafanya ni fundamental analysis ili aweze kujua kwamba Taarifa hizo zinaleta madhara yapi katika uchumi wa nchi husika. Umeona? Ikileta madhara ambayo ni positive, hiyo thamani ya pesa hiyo itapanda. Umeona? Na ikileta madhara ambayo ni negative, itasababisha thamani ya pesa hiyo kushuka. Mfano mzuri wa fundamental analysis tunasema ni NFP. Umeona? Hii huwa ni taarifa za kiuchumi ambazo huwa zinatolewa Marekani kila mwezi. Umeona? Kila mwezi huwa kuna kuwaga na taarifa kuhusiana na non-farm payroll. Umeona kwamba hizi ni taarifa ambazo zinakuwa zinatolewa kuhusiana na uchumi wa Marekani ambazo zinaweza zikasababisha madhara aidha ya kupandisha thamani ya dola ya Marekani au zikasababisha pesa ya Marekani ikashuka. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya fundamental analysis tunazoziona katika forex market. Analysis nyingine ambayo ni ya muhimu na ambayo ndiyo kiini cha forex market na mafunzo ya forex tunasema ni technical analysis. Hii technical analysis ni jinsi ya kukusanya data kuhusiana na pair fulani, kuhusiana na currency fulani kwa kuangalia historia yake ya nyuma kwamba price yake ilikuwaje hapo nyuma. Kwa mfano sasa tuchukulie shilingi ya Tanzania miaka 10 iliyopita ilikuwa ina thamani gani ukilinganisha labda na dola au ukilinganisha na Kenya shillings. Umeona? Kwa hiyo kwa kutumia data ambazo historical data ambazo zimepita za nyuma, unaweza ukajua either uamue ununue au uuze kwa kutumia information ulizozikusanya ambazo tunasema ni technical analysis. Technical analysis inakusaidia kujua mwelekeo wa bei wa muda ujao. Umeona? Ukishajua historia ya bei kwamba ilikuwaje katika siku zilizopita, labda katika mwezi uliopita, unaweza kujua mwelekeo wa bei wa pesa fulani, wa fedha fulani katika wakati ujao. Sasa ukishajua mwelekeo wa pesa hiyo kwa wakati ujao, unaweza ukaamua either ununue au uuze. Kwa mfano, umejua kwamba mwelekeo wa pesa labda ulikuwa unaenda juu na thamani yake imefika juu sana, haiwezi kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukaamua kwamba uuze baada ya kupata vithibitisho na uhakika kwamba bei itaelekea chini. Umeona? Au tuashumu kwamba bei ilikuwa inashuka chini, imefika chini sana kiasi kwamba haiwezi kuendelea kwenda chini, na wewe kwa kuangalia analysis yako na vigezo ambavyo umejiwekea, tunasema ni strategy, utaona kabisa kwamba either uamue uuze, ununue. Umeona? Ikiwa inashuka chini tunauza, na ikiwa inapanda juu tunanunua. Hivyo ndo jinsi ambavyo technical analysis inaweza ikakusaidia katika kufanya biashara ya forex. Tumeona kwamba technical analysis katika biashara ya forex inahusiana na kukusanya data ambazo ni za kihistoria, data za nyuma, ili uweze kujua either ununue au uuze. Sasa zile data huwa kuna njia ya kuwakilishwa. Umeona, tunasemaga zinawakilishwa katika chart. Chart, umeona, katika technical analysis au katika forex, data zote ambazo zinakuwa, yani price movement, tunasema movement ya bei ya fedha fulani huwa inawekwa katika chart ili uweze kujua historia yake ilikuwaje, jana ilikuwaje. Umeona thamani ya pesa husika miezi miwili iliyopita ilikuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo ili uweze kujua ilikuwa wapi, hizi bei huwa zinawekwa katika chart, tunasema ni price chart. Price chart is a graphical representation for data visualization. Umeona kwamba ni njia ya kupresent data katika grafu ili mtu aweze kuona data katika uhalisia wake. Umeona? Tunasema ni bar chart. Inaweza ikawa bar chart au inaweza ikawa ni line chart au inaweza ikawa ni pie chart.
Bar chart hii ni chati ambayo inakuwa katika grafu ya bar, umeona? Na line chart hii ni chati ambayo inakuwa katika grafu ya mistari, umeona? Na pie chart hii ni ile ambayo inakuwa katika tunasema ni pie. Ngoja tuone kwa mfano bar chart. Bar chart ni zile ambazo tulizisoma katika shule, umeona? Inakuwa ni hivi kwamba hapa inakuwa ni thamani na huku inakuwa ni muda. Kunakuwa na vitu kama vibaa vimesimama hivi, umeona? Hii tunasema ni bar chart. Huku kutakuwa na price, alafu huku kutakuwa na kitu tunaita time au muda, period, umeona? Kwa hiyo hii ndo tunasema ni bar chart, lakini katika line chart pia inakuwa ni chart hiyo hiyo, kama ni grafu hiyo hiyo hivi, ambao huku inakuwa chini, huku tunasema inakuwa ni time au period, alafu hii hapa huku inakuwa ni price, lakini hii sasa inakuwa sio bar, inakuwa ni line, inakuwa ni line either inakuwa namna kama hii. Hii inakuwa ni njia ya kupresent data katika line chart. Lakini katika pie chart tunasema ni mduara ambao unakuwa umegawanywa katika slice ambazo zinakuwa zimewekwa katika asilimia kulingana na mgawanyo. Umeona? Inakuwa katika mgawanyo wa asilimia. Hii tunasema ni pie chart. Umeona? Sasa katika chati hizi zote ambazo tumeziona ndizo ambazo zinatusaidia kukusanya data, kwa kuwa katika technical analysis tumesema tunakusanya data za kihistoria. Kwa hiyo mtu utaangalia movement ya price ilikuwa wapi katika muda fulani na kwa sasa iko wapi na itaelekea wapi kwa wakati ujao.